Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu Kristo, Mungu unayetupenda kila kunapoitwa leo, pendo lako ni kubwa sana. E Mfalme wa Nazareti aliye hai, niko mbele zako tena wasaa huu ambao ninasogea katika madhabahu yako kuzungumza na watumishi wako kila ambacho umekiandaa kwa ajili yetu sote na roho zetu siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu kapate kutufundisha, na zaidi neema yako iwe juu yetu. Roho Mtakatifu utufundishaye ili tupate faida na kualika mahali hapa. Neema yako na nguvu zako isitupungukie, bali Mungu kafunue akili zetu na fikra zetu zikapate kuelewa na maandiko nayo. Ampinga shetani na mamlaka yake yote, azibaye fikra, atazamishaye mitazamo ya kutokukuelewa wewe Mungu. Kila mtazamo na nia isiyoshikamana na wewe ninaipinga kwa jina la Yesu Kristo. Nafunua ufunuo wa Roho yako Mtakatifu, na zaidi kwa kila mmoja atakayekwenda kusikia neno hili akapate kujengwa hata kufikia ukamilifu. Asante Kristo kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega. Anza nami, maliza nami Bwana katika kipindi hiki, na zaidi jina lako likapate kutukuzwa na utukufu wa jina lako pate kudhihirika kwa mataifa yote. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu mahali popote ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naam, niko tena mbele za Mungu na mbele zako siku ya leo kuweza kusemezana nawe kwa habari ya neno la uzima, neno ambalo Mungu ametupa kibali kwalo ili tuweze kupashana habari za ufalme wa Mungu aliye hai. Nikukaribishe tena uweze kuungana nami kujifunza neno la Mungu, na zaidi ni ombi langu kwamba Roho Mtakatifu aweze kukufunulia upate kuelewa na maandiko na upate kusikia kile ambacho Mungu amekileta kwako siku ya leo. Siku ya leo liko neno ambalo ni muda mrefu sasa limekuwa likinitafakarisha sana ukilinganisha na injili ya nyakati hizi za mwisho, lakini na kanisa la Mungu kwa ujumla. Sote kwa pamoja tunafahamu ya kwamba kanisa la Mungu limepoteza uhalisia kiasi kwamba ni nyakati ambazo shetani na mawakala wake wanampinga Mungu na kuipinga kweli ya neno la Mungu waziwazi mbele yetu sote kwa macho yetu tukitazama. Na ni nyakati vile vile ambazo Mungu ameinua watumishi wake mbalimbali ili waweze kusimama katika kweli yake, haijalishi namna wanavyoonekana au viwango walivyo, lakini ile mradi tu wanazungumza neno lake la kweli, Mungu amejisazia hao ili wapate kusimama kuweza kutunza standardi za utakatifu katika kanisa hili ili aweze kuliandaa kanisa nyakati za kunyakuliwa. Nami kwa jinsi hiyo basi niko hapa kuzungumza na kila mmoja mmoja ambaye analo taraja la kumuona Yesu Kristo na ambaye bado anatamani kutembea katika viwango vya utakatifu na ukamilifu pasipo kuifuatisha namna ya dunia hii na namna dunia inavyoenenda katika wokovu. Maana hivi sasa tunashuhudia ya kwamba uko utakatifu uzani wao kuwa ni utakatifu katika kanisa la sasa, lakini kiuhalisia sio utakatifu ambao Mungu anauhitaji. Hivyo nami katika madhabahu hii kwa neema ya Mungu ameniita kuweza kuzungumza kweli yote na kweli kamili ya neno la Mungu, wala pasipo kujali idadi ya wangapi watakaoisikiliza. Hivyo basi niko hapa siku ya leo nikiwa na neno ambalo naamini litakujenga wewe, kwa sababu nimepata msukumo mara nyingi sana kuweza kulizungumza hili, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo adui shetani anavitumia kuweza kutenda kazi katika injili hii ya sasa. Neno la leo ambalo tutakwenda kujifunza lina kichwa cha somo ambacho kinaeleza kwa habari ya kauli ambayo imekuwa ikisikika mara nyingi, yamkini ni kwa watumishi wengi au kwa wale wafuasi wajitao ya kwamba ni wafuasi wa Kristo, lakini bado hawana ukamilifu ndani yao katika namna ya kujitetea. Kumekuwa na kauli au neno ambalo watu wamekuwa wakilitumia. Tena katika zama hizi shetani amekuwa akijaribu kuchambua maandiko ambayo anaona kabisa ya kwamba ataweza kujificha hapo. Yaani mtu ananukuu andiko lakini hajui maana halisia ya andiko hilo, ila lengo lake ni kuficha uovu na kuficha matendo yake mabaya ili asikemewe. Kauli hii inasema ya kwamba mtumishi usihukumu. Kuna watu wengine ambao wamekuwa wakienda mbali zaidi, wanasema mtumishi tumia hekima. Yaani kumekuwa na tabia ambayo nilipokuja kukaa chini na kumwomba Mungu na kuitafakari, nikafahamu ya kwamba ni tabia halisi ya mpinga Kristo yenye lengo la kupinga maonyo ya Mungu. Unakuta mtu unamuonya kwa habari ya dhambi fulani, anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa tena, anakusomea na andiko la Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 1. Sasa natamani kwa neema ya Mungu tuweze kuangalia namna gani shetani amejificha katika kauli hii, kwa sababu katika kizazi hiki tunashuhudia kizazi ambacho hakitamani kuonywa wala kuambiwa kweli, na imefikia hatua kweli imekuwa ni hukumu. Sasa natamani nikupitishe katika maandiko uweze kuelewa. Tutakwenda kuelewa maana halisi ya neno kuhukumu, lakini ni namna gani shetani amejificha katika kauli hii ya kwamba mtumishi usihukumu. Yaani unamwambia mtu kwa habari ya dhambi au unaonya kanisa kwa habari ya dhambi, basi mtu huyu anakwambia kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini pia unakuta wengine wanazungumza wanasema kwamba mtumishi tumia hekima. Sasa sijafahamu zaidi wanakuwa wanamaanisha nini, lakini nadhani hayo yote yatafunuliwa katika hili somo au katika ujumbe huu ambao Mungu amenipa siku ya leo kuweza kunena na kanisa ulimwenguni kote. Lakini pia tutakwenda kutazama kwa habari ya kauli nyingine ambayo inakuwa inazungumzwa ya kwamba si busara wala si hekima kutaja jina la mtumishi. Yaani kama mtu amekosea basi tusimtaje katika namna ya kumwonya. Ni kauli za kipagani, kauli za kishetani ambazo kama tusiposhughulika kuweza kuambia ulimwengu kweli na kufuatana na kile dunia, maana kuna namna dunia inataka. Na kumbuka shetani amejificha katika mfumo wa dunia ambao sio rahisi kuweza kujua namna gani anatenda kazi, lakini anapenyeza roho yake katika mifumo mbalimbali ya ulimwengu. Lengo ni kupinga kweli ya neno la Mungu. Mtumishi usihukumu, mtumishi tumia hekima. Ni kauli za kipagani ambazo zimezagana kutapakaa katika kanisa hili la sasa. Lengo ni kuficha uovu, lengo ni kujaribu kupiga kampeni ya kueneza dhambi katika mfumo wa kujificha katika neno la Mungu. Twende moja kwa moja katika maandiko, katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 na mstari wa 20. Tujaribu kuangalia kweli kamili ya neno la Mungu. Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza sana ya kwamba mahali hapa itahubiriwa kweli ya neno la Mungu kwa gharama yoyote. Haijalishi utasikia ama utasikia, lakini tumepewa agizo la kupaza sauti kuambia ulimwengu dhambi zake na kwamba utubu kabla Yesu hajarejea. Nasi kama watumishi wa Mungu tulioitwa katika wito huu wa kukemea, kukaripia na kuonya kanisa na kulitengeneza kanisa ili likae katika utakatifu ambao ndio vazi la Mungu aliye hai, basi kwa neema ya Mungu hatutanyamaza mpaka pale Mungu mwenyewe atakaposema yatosha, yatosha. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 20, maandiko yanazungumza yanasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Andiko hili nimekuwa nikilitumia mara nyingi kama msingi wangu wa Injili, kwa sababu chochote ambacho mtumishi wa Mungu anatakiwa akihubiri au anatakiwa akifundishe kinatakiwa kiwe kimejengwa katika msingi wa mitume na manabii ambao mwangalizi wake ni Yesu Kristo. Yaani ile injili aliyoihubiri Yesu na ile injili ambayo mitume walikuja kuihubiri wakifanya correction na masahihisho ya mambo mbalimbali ambayo hata sahihi tunaona kwamba yanatupeleka katika utakatifu na ukamilifu. Kwa hiyo fundisho lolote linatakiwa liwe ni lile ambalo Bwana Yesu alilifundisha, lakini pia mitume walilifundisha. Ndiyo maana lipo neno la Mungu au Biblia.
kama mwongozo wa kupima chochote kinachozungumzwa ya kwamba ni kweli au si kweli. Mwonekano wowote wa Mkristo umewekwa katika standard ya neno la Mungu. Na ukirejea katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, utaona maandiko yanasema tuzijaribu roho. Sasa tunazijaribuje hizo roho? Kupitia neno la Mungu. Tunalielewa neno la Mungu, tunalisoma neno la Mungu, na Roho Mtakatifu anatusaidia kujua ya kwamba hiki ni sahihi, hiki sio sahihi, na hiki ni sahihi, na hiki sio sahihi. Hapo ndipo tujapo kupima utumishi wa mtu, mwenendo wa mtu, tabia ya mtu, na tunapokuja kugundua ya kwamba inapelea katika viwango vya kimbingu, hapo ndipo tunapoleta maonyo kwa mtu huyu. Wengine wanasema, je, mtumishi umefunuliwa? Hatujajengwa katika ufunuo, na kama tumejengwa katika ufunuo, basi ufunuo ni neno la Mungu. Yaani chochote ambacho mtumishi anatakiwa kizungumze ni lazima kiendane na neno la Mungu. Wewe jaribu kufikiri tu leo hii, mtu anakuza ndoto, anakuza maono, anakuza mafunuo, lakini hajajengwa katika neno la Mungu. Yaani unakuta hata mhubiri, kuhubiri kwake kumejengwa katika ndoto, kumejengwa katika sauti, nikasikia. Ndio, inawezekana Mungu alikusemesha, lakini nina hakika hata sauti ya Mungu, maono, ndoto ama ufunuo wowote humpeleka mtu kujengwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo kipimo cha mwenendo wa watumishi, mwenendo wako wewe Mkristo, namna gani unatakiwa kuenenda. Ndio maana Paulo anaandika anasema, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata nani? Kristo. Hasemi kama yeye alivyoenenda, bali Paulo anajaribu kutufundisha kwamba hata kuenenda kwangu mimi kumejengwa katika Kristo. Kwa hiyo uonapo nilifanya hili, nilizungumza hili, ni kwa sababu ya Kristo, ndivyo alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Anaposema jiwe kuu la pembeni, ina maana yeye ndiye msingi wa kanisa, yeye ndiye msingi wa fundisho lolote. Na ndio maana Kristo Yesu alikuja as a marking scheme, alikuja kama masahihisho ya namna itupasavyo kuenenda katika ulimwengu huu. Leo hii tunashuhudia tabia mbalimbali ambazo tunapozipima sio mwenendo wa Kristo katika ulimwengu huu wa sasa. Yaani wengi wameingiza modernity, wameingiza globalization, ukisasa katika wokovu. Sasa dunia ijapobadilika, ni sharti wokovu haubadiliki, kwa sababu maandiko katika Ibrania 13:8 yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ikiwa na maana alivyo jana ndivyo alivyo leo, alivyo jana ndivyo atakavyokuwa kesho, wala hana kigeugeu. Kuenenda kwake, alichokizungumza, utakatifu wake haubadiliki dunia ijapobadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, sio mitume wa leo wajao na ufunuo ya kwamba nimefunuliwa niweze kuenenda hivi. La hasha. Kama ni ufunuo tunaupima kupitia neno la Mungu, tuone je, unatupeleka katika standardi za utakatifu za Mungu wa mbinguni aliye hai. Kwa kuwa imeandikwa mtakuwa watakatifu, kwa kuwa Mungu wenu ni nani? Ni mtakatifu. Ina maana utakatifu wetu ni mfano wa Mungu, jinsi alivyo ndivyo inavyotakiwa kuenenda. Kwa hiyo waweza ona namna gani wokovu ulivyoharibiwa hivi leo kwa wahuni fulani waliojiingiza kwa jina la Yesu, wakisema tunatangaza neno, wameshika Biblia, lakini angalia kuonekana kwao, lakini angalia namna wanavyoenenda. Ziko tabia za siri ambazo bado hatujazijua, lakini zile tuzionazo ndizo ambazo tunakuja na kuzitamka, kwa sababu jambo tulionalo kwa nje ni wazi ya kwamba liko ndani. Kwa hiyo mpaka litokee nje, ina maana lilianzia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashuhudia kizazi ambacho hakitaki kuonywa, na kinapoonywa kwa habari ya mwenendo mbovu na injili ya uongo, kinakuja kusema mtumishi, usihukumu usije ukahukumiwa. Nataka nizungumze kwa kina kwa habari ya jambo hili kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Lengo ni kanisa lipate kuponywa, kanisa lipate kukombolewa. Hebu basi tuende katika maandiko ya Mathayo ile sura ya 7, ambayo haya maandiko sasa yanatumiwa kuweza kujilinda. Mimi nasema kulinda uovu.
Ya kwamba ni kama mtu anaweka blocking hapa mbele ili usiendelee kumhoji zaidi, ili usiendelee kumhataki zaidi, ili usiendelee kumuonya zaidi. Na tutakwenda kuangalia upendo ni nini. Je, upendo ni kukaa kimya nimwonapo mwingine anapoharibika, nilionapo kanisa linapoharibika ninyamaze, nitumie hekima? Je, hiyo ndiyo hekima ambayo inazungumzwa katika maandiko? Je, hekima ni kuficha uovu? Ungana nami tuweze kujifunza neno la Mungu. Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa kwanza. Biblia yangu inazungumza, inasema hivi: msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Unajua maandiko yanasema andiko huua bali roho huisha. Wengi wetu tunachukua maandiko kama yalivyo na kuyaleta katika context isiyotakiwa. Ndio maana kuifasiri Biblia na kuielewa Biblia inahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia imethibitishwa kupitia Roho Mtakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuja kutusaidia kulielewa neno. Wakawepo watu fulani waliokuwa wanatembea kwenda katika kijiji fulani cha Emau baada ya Yesu kufufuka. Yesu akajigeuza sura akaingia kati yao, wakawa wanazungumza habari za Yesu na Yesu anashangaa, yani anapretend kana kwamba haelewi yanayoendelea. Ndipo alipoanza kuwauliza mambo mbalimbali, wanamwambia hey, kwani wewe haujui mambo yaliyotokea katika mji huu? Lakini ukiendelea baadaye, maandiko yanasema akawafunulia na maandiko apate kuelewa. Inahitaji kufunuliwa, kwa sababu ukichukua kwa akili za kibinadamu andiko la Mungu na andiko lililofungwa kupitia Roho Mtakatifu ukalileta katika namna ya tafsiri ya kibinadamu, hapo ndipo unakuta zinakuja funuo mbalimbali. Lengo ni kupata wafuasi ambao litaletwa neno lifurahishayo mioyo ya wanadamu, lakini halijajengwa katika msingi wa Mungu. Na uelewa wa neno unategemea zaidi kumwelewa Mungu kupitia Roho Mtakatifu kufunuliwa kwake. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Sasa si vema kuchukua mstari mmoja tu ukausoma halafu ukaja kuanza kuelezea, maana najua maana ya mstari huu wa kwanza unabebwa na maana ya maandiko yanayofuata au maandiko yaliyopita, ili tuweze kuelewa zaidi. Hebu tusome mpaka mstari wa 5 tupate maana halisia kwamba Yesu alipokuwa anazungumza msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, je, alikuwa anamaanisha tusionyane mtu anapokosa? Je, kumwonya mtu ni hukumu? Haleluya, kanisa la Bwana. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Ndiyo, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Mstari wa 3. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Mstari wa 4. Au tamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mstari wa 5. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Nikupe mfano. Hebu fikiri mimi hapa nimenyoa isivyotakiwa, au pengine nimevaa nguo za kihuni, halafu ninamwonya mtumishi mwingine kwa kunyoa isivyotakiwa au kwa kuvaa nguo za kihuni. Ina maana mimi niko vile kama mtumishi alivyo, halafu ninamsontea kidole yule mtumishi. Hapa ndipo Yesu anazungumza, ninaitazama boriti ndani yako wakati ndani mwangu sijafanikiwa. Yaani ni kama Mafarisayo ambavyo walikuwa wanaijua Torati, lakini wanatenda matendo ya giza, halafu wanawaambia watu watende matendo mema. Huu ni unafiki. Ina maana unazungumza kitu ambacho wewe haujafanikiwa kukishinda. Ndio maana Yesu hapa anatufundisha, hajamaanisha tusionyane. Na kumbuka Biblia imetuambia tuonyane, na upendo wa Mungu unapimwa katika maonyo. Ni nani aliye na mwana hata asimuonye? Yaani kumbe upendo ni kukaa kimya pale mtoto anapoiba. Upendo ni kukaa kimya pale mtu anapotembea katika namna isiyofaa.
Upendo wa Yesu ulidhihirika kwa kuja kutusahihisha, kutuambia ya kwamba kuna namna tunaenenda isivyotakiwa. Ndio maana upendo wa Yesu wa kufa msalabani ulikuwa ni kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo maonyo ya Yesu yalikuja kwa ajili ya ubaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kauli hii ni kauli ambayo wengi wanaitumia kufichia uovu. Unakuta ni dada amevaa suruali, unamwambia ya kwamba acha kuvaa suruali, hii sio tabia ya mwenda mbinguni. Anasema imeandikwa wapi? Au ndo kumbukumbu ngapi? Anajitetea kwa namna awezavyo, anasema usihukumu, sio nini na nini na nini, there is no perfect one, yani hakuna mtu mkamilifu. Hizo ni kauli za kipagani, kauli za kishetani, kwa sababu unaposema there is no one who is perfect, inamaanisha ya kwamba sasa hata Yesu Kristo mwenyewe hakuwa perfect. Lakini Yesu Kristo alikuja kutupa mfano wa utakatifu. Unamwambia mtu usikae katika ndoa isiyokustahili, anasema usihukumu. Na wakati maandiko yametuelezea ndoa halali ni nini. Maandiko yanakataa mchepuko, lakini umwonyapo mtu kwa habari ya mchepuko anakwambia mtumishi usihukumu. Umwonyapo mwanamke mhubiri wa Injili ya kwamba kaa chini usikilize kile Mungu anakufundisha, lazima utembee katika namna Mungu anayokutaka, anakwambia usihukumu. Ni wakati wa neema. Ni kizazi ambacho kinahitaji uhuru, kizazi ambacho leo hii uzinzi hautajwi katika kanisa, halafu ndipo mchungaji aseme ninalipenda kanisa hili au ninakupenda. Wapendwa katika Bwana, maonyo sio hukumu. Na tunapozungumza kwa habari ya hukumu, soma vizuri Torati. Mtu ambaye alikuwa hatendi kama Torati ilivyomwagiza alikuwa anatakiwa kuhukumiwa. Sasa hukumu ni nini? Hukumu ni kitendo, ila sio maneno. Okay, inaweza ikawa pengine kujudge what is right or wrong, inaweza ikawa ni hukumu, lakini hukumu inachukuliwa katika namna ya kutenda. Hebu soma habari za yule mwanamke katika Yohana 8 kuanzia mstari wa kwanza aliyefumaniwa kizini, halafu Wayahudi wakamleta mbele ya Yesu. Tusome mstari wa 11 uone kitu ambacho Mungu anakizungumza. Yohana 8:11, maandiko yanazungumza, yanasema, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Natamani nikutazamishe kitu hiki. Ukiangalia na kufuatilia hukumu ambayo Wayahudi walikuwa wanataka kuitoa kwa yule mwanamke ni kupondwa mawe. Hebu fikiria, mhalifu amechukuliwa, amepelekwa mahakamani, ili aonekane amehukumiwa, inatakiwa ifanywe nini? Kuhukumiwa sio kupelekwa mahakamani halafu aambiwe ya kwamba umehukumiwa miaka 20 jela halafu arudi mtaani, bali hukumu inakuwepo kupewa adhabu. Kwa hiyo hukumu inachukuliwa katika namna ya kumwadhibu, corporal punishment. Sasa ndicho kitu ambacho huyu mwanamke alitakiwa kufanyiwa na Wayahudi, ya kwamba walitaka kumpiga mawe, ambayo ndiyo hukumu. Kwa hiyo hukumu ni kitendo zaidi ya kusema. Kusema ni kuonya, kusema ni kusahihisha. Kuzungumza ukweli si hukumu. Maana Yesu atusaidie, kanisa la Mungu aliye hai. Huyu mwanamke Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, yani hata mimi sikupondi mawe. Lakini sikiliza sentensi ya mwisho Yesu aliyozungumza, anasema hivi, akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Neno enenda zako wala usitende dhambi tena ni onyo, kama ambavyo ningelikuambia wewe urekebishe tabia zako, ina maana nimekusaidia. Na huu ndio upendo. Kitendo cha Yesu kutokumhukumu mwanamke hakikumzuia yeye kumuonya kwa habari ya matendo mabaya yaliyokuwa yanataka kumpelekea ahukumiwe na wale Wayahudi. Anamwambia enenda zako usitende dhambi tena. Ndicho kitu ambacho tunakizungumza na kukifanya, ya kwamba maonyo si hukumu. Kanisa msikie, kukuambia uache dhambi, ubadilike mwonekano wake uwe wa mtu mwenda mbinguni. Si kuhukumu, bali ninazungumza iliyo kweli kupitia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu limetupa mwongozo na sheria na kanuni ya kwamba Mkristo anatakiwa aenende vipi katika namna ipi. Sasa tukuonapo wewe mwimbaji umevaa kihuni, unakata viuno, na maandiko yamesema tusifuatishe namna ya dunia hii, halafu tukuonyapo nasema usihukumu, wewe una kiburi cha shetani na baba yako ni shetani, na uelewe hiyo kauli uitumiayo ni kujilinda ili usiweze kuambiwa kweli. Kanisa la sasa ni kanisa ambalo halitaki kweli. Ukigusa tu kuzungumza kwa habari ya mwenendo wa mtumishi fulani, wanakuja mawakala wa mtumishi huyo, 1 2 3, usihukumu, si usimguse masihi wa Bwana. Sikilizeni niwaambie, nyie ni mawakala mtumikao pasipo kujua. Yaani ni sawasawa na mmetengenezwa katika ulimwengu wa roho kumlinda mtumishi yule, nyinyi pamoja na yeye mtende matendo hayo ambayo mnayashabikia. Kanisa la sasa ni kanisa ambalo halitaki kweli. Nataka nikwambie mwana Mungu, kuzungumza iliyo kweli ya neno la Mungu si hukumu. Kweli si hukumu, maonyo si hukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usihukumu usije ukahukumiwa wewe. Ni neno ambalo halieleweki kwa wengi, bali shetani amejificha nyuma yake ili aweze kulinda uovu, ili aweze kulinda matendo ya giza. Angalia kitabu cha Yohana 7:24. Maandiko yanasema, basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Sasa kama yule Yesu aliyezungumza katika Mathayo 7:1 kwamba tusihukumu, mbona hapa anasema tusihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki? Nasi tunazungumza kwa habari ya kweli ya neno la Mungu, ya kwamba kama usipokaa katika utakatifu ulio 1 2 3, utahukumiwa siku ya mwisho. Kanisa la Bwana, ninaomba niwasaidie. Upendo sio kunyamaza wakati uonapo mwingine anaangamia. Ndio kauli hizi zinakuja, mtumishi, tumia hekima. Yaani leo hii hekima ya dunia ni kunyamaza tuonapo uovu. Sasa maandiko yanatukumbusha, nikusomea maandiko haya katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 6. Uone maandiko jinsi yanavyotuambia. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Maandiko yanasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Maana hekima ya dunia hii ina lengo la kuficha uovu, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata moja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii. Hekima ya dunia, ili uonekane kuwa mwenye hekima hapa ulimwenguni, ficha uovu. Ili uonekane kuwa mwenye hekima hapa ulimwenguni, ficha maovu ya mtu, ila msifie, wewe utaonekana kuwa mwenye hekima. Sasa hiyo sio hekima ya kimbingu. Wakati dunia inadhani upendo ni kuficha uovu, mbingu zinasema upendo ni kufunua uovu. Tusome maandiko katika Waefeso sura ya 5 na mstari wa 11. Bwana Yesu atusaidie sana. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 11. Sizungumzi maneno yangu, bali ninakuambia iliyo kweli ya neno la Mungu. Na tukwenda kujifunza hapo mfano wa Yesu alifanya nini na mitume walifanya nini. Kazi ya injili ni kufunua uovu, sio kuficha uovu. Waefeso 5:11, maandiko yanasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Je, hapa maandiko yanasema kukemea ni hukumu? Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la kanisa la leo ni kujua ni matendo yapi yaliyo ya giza, kwa sababu yako matendo ya Yako matendo yafanywayo na kanisa la leo yaonekanayo kuwa ni matendo ya nuru, lakini kumbe ni matendo ya giza. Yaani kiufupi, fumbo la kanisa la sasa ni kuweza kuijulisha dhambi ni nini, kwa sababu kile kizaniwacho kuwa si dhambi ndiyo dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani leo Wakristo wa sasa hawataki kabisa kukubali miili yao ni hekalu la Mungu. Wanashindana na neno la Mungu. Hivi kweli hekalu la Mungu linavaa suruali? Hekalu la Mungu linavaa mawigi? Hekalu la Mungu lina tattoo? Hekalu la Mungu lina makeup? Mungu ni mtakatifu na mkamilifu. Kuna nyakati katika kuomba Mungu akafunua akasema, wanangu, nataka niwaambie, hata aliye mchafu wa mwili hatatakiwa kupenya katika lile lango, kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Uchafu wa mwili. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie, mtu wa Mungu. Mungu ni mtakatifu. Vazi la Mungu ni jeupe ambao ni utakatifu. Leo hii watu hawataki kukubali. Yaani wanasema ya kwamba sikiliza tu content, yaani sikiliza neno. Hapana. Hapana, lazima tumuelewe shetani. Muonekano wa nje unasadifu muonekano wa ndani. Kimtokacho mtu ndicho kimjazacho mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu akusaidie wewe uliyeng'ang'ania dhambi, matendo ya mwili. Hautamani kuiacha dunia, unatamani kuendana na fashion za ulimwengu. Wachungaji, watumishi wa Mungu, hawa wanaojiita watumishi wa Mungu, angalia kuonekana kwao. Anajivunia tu watu, vimekusanyika, vimevaa suruali, eti vinasikiliza neno la Mungu. Halafu mchungaji huyu eti anahubiri neno. Neno lipi? Neno ni kumbadilisha mtu. Ndio, lazima yako maarifa ambayo Mungu anataka tuyapate, maarifa yaliyofichwa, siri za kubarikiwa, hizo zitahubiriwa ikiwa kama mtu amefanikiwa kukaa katika utakatifu. Yaani neno na maarifa ya Mungu linakuwa na manufaa kwako ikiwa kama wewe umekubali kuwa mwenda mbinguni. Lakini kama unataka neno la Mungu lililofunuliwa, unataka siri za Mungu za kubarikiwa, ili hali bado ni mtu wa kuing'ang'ania dhambi. Oh my God, sijui ni mbingu gani? Kwa sababu taraja la mwisho la yote, na tunapozungumza kubarikiwa, mimi napenda tu ni simplify in a short word ya kwamba kubarikiwa ni kwenda mbinguni. Kubarikiwa ni utakatifu, wala sio fedha, wala sio fedha. Mtumishi mmoja akawa ananiambia, wewe endelea tu kuhukumu, lakini mwenzio yuko hivi, amevaa raba, yuko hivi, ana jinsi, lakini anapata watu wengi. Nikamwambia, sikiliza, Mungu sio wa wingi, Mungu ni wa ubora. Na nataka nikwambie, Mungu haangalii kusanyiko ya kwamba wangapi wamekusanyika. Tumeagizwa kulifanya kanisa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Angalia mfano wa wanafunzi wa Yesu, Petro. Yesu alipobebwa kusulubiwa, wakati Yesu anahangaishwa huku na huku, Petro anaulizwa, mbona kutembea kwako, mbona kuvaa kwako, mbona hata ongea kwako? Yani wanafunzi kufanana na Yesu in each and everything. Bwana Yesu atusaidie. Muonekano. Hivi kweli wewe na suruali yako uende ukahubiri na Yesu Galilaya? Kweli? Na viwigi vyako na wanja wako na kope zako na kasuruali kako umebeba Biblia ukahubiri na Yesu? Ingewezekana? Just imagine. Mambo mengine ni ya kutumia common sense tu. Ninachopiga kelele kwa kanisa ni kuijulisha kanisa hata dhambi ya mwili. Mwonekano wa mtu una mchango mkubwa sana katika utakatifu. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, what you wear defines who you are. Vile unavyovaa inatuelezea wewe ni nani. Hauwezi ukavaa mavazi ya kikahaba halafu na hubiri eti unasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni kahaba. Aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Angalia waimbaji, mimi nashangaa eti kuna mwimbaji mwingine anaimba, angalia jinsi aliyoivaa, halafu shati eti ndani amevaa t-shirt, shati hajafunga vishikizo. Unajua kuna conduct za kiutumishi. Hasa nikizungumza kwa habari ya waimbaji, lazima muelewe ya kwamba ninyi ni wahubiri kama nilivyo mimi. Ndio maana angalia tu, go back to miaka michache ambayo kina Rose Muhando walikuwa wanaimba nyimbo za kubariki nyakati hizo, walikuwa wanaimba sawasawa na neno, ni wahubiri wa kwanza.
Bwana Yesu awasaidie sana. Lakini leo hii angalia, imekuja hata kwa mhubiri. Mhubiri yuko madhabahuni. Wewe hiyo sio madhabahu, labda ni mtaani. Mhubiri amevaa jezi ya Simba na Yanga anahubiri, kitisheti kimembana. Mimi wanawaambia watu ya kwamba imefikia hatua Mungu akanikataza. Huwezi ukanikuta nimesimama katika madhabahu na nguo ambayo inaonyesha viungo, pengine nguo fupi. Hapana, siwezi. Lazima tutunze utakatifu wa mwonekano kwa Mungu aliye hai. Ina reflect. Rejea katika Agano la Kale, namna gani kuhani alikuwa akiingia patakatifu. Lakini leo hii angalia, vitisheti vya ajabu vimeandikwa vitu visivyoeleweka. Jezi za Simba na Yanga ziko hapo, mtu yuko hapo ana kofia, mwanaume anahubiri. Utakatifu kanisa. Mtumishi usihukumu. Kauli ya kipepo, kauli ya majini, kauli ya mawakala wa adui. Unaweza ukawa unatumikishwa na shetani pasipo kujua. Tumesoma hili andiko, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Sasa sikia, natamani nikutazamishe kitu hiki. Kanisa limepewa kuhukumu mambo ya kanisani, sio ya walio nje. Naomba nirudie kauli hii. Kanisa, sisi kama waenda mbinguni, kama kanisa tumepewa mamlaka ya kuhukumu mambo yaliyohusuyo kanisa, sio yaliyo nje. Ndio maana mahali fulani Paulo anashangaa ya kwamba kanisa linapeleka kesi mabarazani kwa mataifa, eti mambo ya kanisa yakasuluhishwe kwa mataifa. Ni jambo la kushangaza. Lakini kanisa tumepewa mamlaka ya kuhukumu. Ndio maana kama mtu amedumu katika kutenda dhambi, lazima tumkemee mbele ya wote. Wewe mhubiri, si unajiita ni kanisa? Wewe si unajiita umeokoka? Ninayo mamlaka ya kukuonya kwa sababu wewe ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limepewa kuhukumu mambo ya kanisani, sio ya walio nje. Nikusomea andiko katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 12. Sijui kama unanielewa au sijui kama ninaukera moyo wako. Kama unaona ninaukera moyo wako, basi fahamu ya kwamba kuna namna haujakamilishwa katika utakatifu na unatakiwa kupiga magoti kumlilia Mungu akufundishe na kusaidie. Wakorintho wa kwanza 6:12. Andiko linazungumza hapa, linasema amen. Itakuwa nimenukuu vibaya katika andiko hili, lakini naomba nikusomee andiko lingine la Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi wa 5. Tuone namna gani Paulo anavyozungumza. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Andiko hili la Wakorintho wa kwanza sura ya hii niliyoisema, Wakorintho wa kwanza sura ya 6:12, nitaliangalia vizuri zaidi halafu nitaliweka hapo mbele ya skrini ili uweze kuona ni nini ambacho nilitaka ukione. Lakini sasa ngoja nikusomea andiko linalofanana la Wakorintho wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi ule wa 5, lakini pia tutaenda 11 hadi 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa na zinaa ya namna isiyokuwako hata katikati ya mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna, wala hamkusikitika ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Mstari wa 4, katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu. Mstari wa 5, kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Paulo anasema nimesikia kwenu imeenea dhambi ambayo hata mataifa hawaifanyi, dhambi ya mtu kuwa na mke wa babaye. Paulo anazungumza, anasema nanyi mwajivuna wala hamkusikitika. Mnafurahia tu kuvaa viminisketi wakati mnatangaza uzinzi katika kanisa, mnafurahia tu, mnachekelea, mnadhani ni ibada. Lakini Paulo anasema nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Sasa hapa Paulo anazungumza na kanisa la Korintho, akieleza namna gani iwapasavyo kushughulika na kutokuvumilia dhambi ndani ya kanisa, hasa kwa wale ambao wamekwisha ingia katika wokovu lakini bado njia zao hazimpendezi Mungu. Hatukuzwe Yesu sana.
Paulo anasema katika mstari wa 3, kwa maana kweli nisipokuwepo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Yani Paulo anasema hata kama niko huku, ila huyo mtu tayari nimekwisha kumhukumu katika roho kama vile nikiwepo. Ndio maana tunao uwezo wa kuzungumza, kukemea chochote kwa mtumishi yoyote, ili mradi anajiita mtumishi. Hatuhukumu. Tunao upendo ndani yetu wa kumrejesha mtu huyu katika utakatifu ambao ni vazi la Mungu aliye hai. Upendo sio kumwona mtumishi mwenzangu anaangamia nikanyamaza, ingawa bado sijawa na mamlaka ya kumfikia. Maana utasikia wengine wanasema, sasa mtumie ni box yake, sasa mfuate aliko. Sikiliza, lengo pia la kuonya hadharani ni kukukemea hata wewe uogope, ujifunze, upate akili, ufunuliwe ya kwamba oh, kumbe haya na haya kwa mtumishi huyu sio ya kweli, bali kweli ni hii na hii. Kwa hiyo unaweza ukaelewa wewe ambaye huo una comment, nyinyi mawakala ambao mnatumwa. Wako mawakala nimekwisha washuhudia hata katika chaneli hii, anakuja sasa mtumishi sijui jitafakari, tubu na nini, sijui mwendee vitu hivyo na nini. Sikiliza nikwambie, lengo pia la kuonya hadharani ni wewe uogope, ujifunze, uweze kupambanua kweli ni nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Paulo anasema nimekwisha mhukumu mtu huyo. Hukumu gani anaisema Paulo? Anasema katika mstari wa 5, kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu Kristo. Kumbe ni jambo jema tu ya kwamba mtu huyu atendaye dhambi na yuko ndani ya kanisa, yuko katika wokovu, lengo la kumtenga, lengo la kumwonya na kumwondoa ni ili asije akachachusha kanisa zima, ili mwili uadhibiwe, roho iokolewe. Maonyo yana lengo la kuokoa roho na nafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia mstari wa 11 Paulo anavyozungumza hadi 13. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Maandiko yanaposema ndugu inamaanisha yule muamini mwenzako. Sisi ni ndugu kwa sababu baba yetu ni mmoja. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana unakuta sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo tunaweza kuwa ndugu zaidi ya wale tuliozaliwa nao kwa damu. Ndio maana Paulo anasema msichangamane na mtu yeyote aitwaye ndugu, yaani aliyeamini kama ninyi, yaani mhubiri kama mimi. Akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi, mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Si mambo hayo tu yaliyotajwa, yako mengi ambayo yangaliweza kutajwa, lakini kwa uchache yametajwa haya kama mfano kwetu. Anasema msikubali hata kula naye. Sasa angalia ni wangapi ambao wanaichafua injili hata sasa hivi, lakini bado wanahusudiwa na watu, wanaabudiwa na watu. Na kibaya zaidi, kitu ambacho kinanishangaza, wengi leo hii hawamwabudu Mungu aliye hai, bali wanahusudu na kuabudu watumishi. Sasa Paulo anasema mtu wa jinsi hiyo aitwaye ndugu amevaa suruali, aitwaye ndugu amepaka makeup, ni mama mchungaji anahubiri eti na kisuruali na yeye, na tena anafundisha neno la Mungu. Ndio maana Mungu amewataka wanawake mnyamaze katika kanisa, na kama msipokuwa makini mbingu hamtaiona. Wanawake ni wengi sana jehanamu kuliko mbinguni. Yaani unakuta ni mama mchungaji eti si ni mchungaji, ni mama mchungaji. Hivi kweli wewe unaenda mbinguni kweli? Na kibaya zaidi, vile ulivyo ndivyo hata hao unaowafundisha watakavyokuwa, kwa sababu wataona ni mambo ya kawaida. Kama jinsi tuwezavyo kushughulikia uzinzi, ndivyo tuwezavyo kushughulikia hata mwonekano wako uweze kumfanania Yesu Kristo. Dhambi kubwa sio uzinzi pekee, wala sio wizi pekee. Hata kutamani haujazini, umezini. Kuwaza ni dhambi pia. Ndio maana hatusemi ya kwamba mtu avae magauni marefu sasa ndipo atamuona Mungu. Avaapo hivyo ampendezavyo Mungu, hapo ndipo tunaanza kushughulika na mambo ya ndani: uongo, uchawi, uchafu wa namna yote, masengenyo, mawazo ya kila namna. Afundishwe njia ya Mungu kiukamilifu. Wapendwa, utakatifu ni mwili na roho. Paulo anasema mtu wa jinsi hii msikubali hata kula naye.
Mstari wa 12, maana yanihusu nini kwa hukumu walio nje? Inanihusu nini? Ndio maana nimekuambia kanisa limepewa kuhukumu mambo ya kanisa, sio ya walio nje. Anasema yanihusu nini mimi kutamka mambo ya watu wapagani walio nje? Wewe ambaye uko katika wokovu, unayesema unampenda Yesu na mpango wa kwenda mbinguni. Mbingu ni ya utakatifu. Madhehebu, dini sio mpango wa Mungu. Yaani wewe kuwa dini au dhehebu fulani hainizuii mimi kukuonya na kukuambia neno la kweli la Mungu. Si unasema unaenda mbinguni, mbingu ni moja, na hii moja qualification yake ni utakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yanihusu nini kwa hukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Anauliza walio ndani, ndani ya kanisa, ndani ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Ninayo mamlaka ya kukemea, kuonya, kukaripia, kufundisha kwa nguvu, kwa sababu ndiyo msingi wa injili yetu. Kuzungumza kweli, sio kuhukumu. Natamani nizungumze jambo lingine ambalo limekuwepo. Wengine wamekuwa wakienda mbali, wanasema oh, usimtaje mtumishi jina lake, sijui ni dhambi kumtaja mtumishi. Inaambatana na hii kuhukumu. Je, ni sahihi kumtaja mtumishi kibiblia kwa kumuonya ama kumkaripia kama hivi? Usimguse mtu masihi wa Bwana. Sasa natamani nikupitishe katika maandiko, kwa andiko la kwanza ambalo nimeanza nalo, ya kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo alifanya nini? Mitume walifanya nini? Maana kuna wengine, oh, usitaje jina, oh, sijui unamshambulia mtumishi, wanatetea uovu. Lakini je, kibiblia hivi kweli sio sahihi kutaja jina la mtumishi anapokosea? Hebu twende katika maandiko tuangalie mfano kwa Bwana Yesu. Ukisoma maandiko katika Mathayo 23 yote utaona namna gani Yesu aliwakemea na kuwakaripia Mafarisayo na waandishi kwa nguvu. Alikuwa asemi ole wenu ninyi, alikuwa anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo. Lengo ni ili watu waelewe na wajiepushe nao. Sasa leo hii anakuja mtu anasema oh, sijui hauna mamlaka ya kutaja. Hapana, ni kibiblia. Ukosea hapo lazima tuseme. Watu watajiepushaje na wewe? Yaani Yesu tu aseme ole wenu ninyi watumishi. Wapi sasa? Wako wapi? Si ni unafiki wa kufahamu ni nani aliyetenda dhambi alafu kanyamaza? Unafiki. Lakini Yesu hakutamani kuwa mnafiki. Anazungumza kabisa. Kwa mfano tukisoma katika Mathayo 23 na mstari ule wa 13. Mathayo 23 na mstari wa 13, uone maandiko yanavyozungumza hapa. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Labda mstari wa 15 tena, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, wana wa joka, wana wa majoka. Alikuwa anazungumza wazi. Sasa unawezaje kukataa? Wewe ni nani? Ingawa ni na uaskofu ulionao na utume ulionao, lakini bado unayo mamlaka ya kuonywa. Hata wewe unayo mamlaka ya kuonya pia. Hata mimi nionywe uonapo sitembei katika njia ya Mungu. Niko tayari kupokea maonyo na kumwelekea Mungu ni rehemu. Na mimi napenda maonyo kwa sababu yananiweka katika njia ya Mungu aliye hai. Asiyetaka maonyo si wa Mungu. Mtumishi yeyote asiyetaka kuonywa, huyo ni wa shetani. Mtumishi yeyote asiyetaka kuonywa, huyo ni wa shetani. Narudia tena kusema, mtumishi yeyote aonywae, aambiwaye ubaya wake kupitia neno la Mungu aliye hai, halafu anakasirika, hataki kuonywa, huyo mtumishi ni wa shetani. Kuonywa ni tabia ya waenda mbinguni. Kusahihishwa ni tabia ya waenda mbinguni. Mungu wetu anatuonya kila kunapoitwa leo. Wewe mzazi unamuonya mwanao kila kunapoitwa leo. Sasa wewe ni nani hata usionywe? Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa.
Neno la Mungu ni maonyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu aliwakemea Mafarisayo waziwazi, hakuficha, hakusema ole wenu ninyi watumishi kina nani. Walifunuliwa na ubaya wao, ni wanafiki, wanafanya 1, 2, 3 ili waokolewe mioyo yao, kama ni watu wa kuamini, ili watu wanaowazunguka waweze kufahamu ubaya huo na wajitenge nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mitume pia waliwatamka na kuwataja watumishi waziwazi pasipo kuficha. Timotheo wa pili ile sura ya 4. Wacha nisome hapa andiko hili, Timotheo wa pili, wakati nikiwa naenda kumalizia. Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Maandiko yanasema, jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha kiupenda ulimwengu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike, Kreske amekwenda Galatia na Tito amekwenda Dalmatia. Paulo anaweka wazi bayana ya kwamba Dema aliniacha. Ina maana hapo kwanza Dema alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye hai, aliyetumika pamoja na Paulo, lakini baadaye Dema akabadilika akaufuata ulimwengu. Sasa Paulo anajaribu kumwandikia Timotheo, anamwambia jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha kiupenda nini? Ulimwengu. Na kama ilivyo watumishi wengi walioupenda ulimwengu, kazi yetu ni kuwafunua kupitia neno la Mungu ambalo limeainisha namna gani tupasavyo kuenenda. Watumishi wengi wameupenda ulimwengu kama Dema. Sasa hebu fikiri kama Paulo angelisema jitahidi kuja kwangu upesi, kwa maana kuna mtumishi aliniacha akiupenda ulimwengu. Ni nani? Je, kama amekuja kwangu mimi Timotheo kwenye kanisa ninaloangalia, je, kama akija na kuharibu? Lazima atajwe ili watu waweze kujiepusha naye. Wewe si Mungu hata usionywe. Bwana Yesu atusaidie. Paulo anamtaja Dema, lakini si hivyo tu. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 19 hadi 20, maandiko anasema hivi: uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Himenayo na Iskanda wanatajwa mahali hapa ya kwamba Paulo amempa shetani ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Sasa wewe ni nani ambaye unamtukana Mungu waziwazi, unayehalalisha dhambi ndani ya madhabahu yako eti kisa ni kanisa lako? Sikiliza, ukisikia mchungaji anasema hili ni kanisa langu, ujue huyo hajamjua Kristo Yesu. Kanisa sio la kwako, ni la Bwana Yesu, na kanisa litakalonyakuliwa ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa maandiko. Imani hii ni Yesu aliyoianzisha. Kama unamtumikia Yesu aliye hai, lazima ukubali kufuata standardi za kimungu. Hatuhitaji modernity katika wokovu. Hatuhitaji ukisasa katika wokovu. Lazima wako watu ambao Mungu amejisazia kwao. Tukutazamapo kama Petro alivyoonekana, mbona hata kutembea kwako, kuzungumza kwako. Ashukuriwe Mungu wako watumishi wengine ambao wanatangaza kabisa madhabahuni ya kwamba wao ni watumishi wa shetani. It's okay, asante kwa kuwa hukumu yenu imekwisha watangulia. Jitangaze tu na wewe, lakini usijifiche katika mwamba wa kuhubiri Injili ili hali bado haujakubali kumfanania Yesu Kristo. Nimalizie kwa kusema maonyo sio hukumu. Kuzungumza kweli sio hukumu. Maandiko yanasema tuzijaribu hizo roho kupitia neno la Mungu. Tutawatambua kwa matunda yao. Unazalisha nini? Tabia yako, tunda la Roho ndani yako, watumishi wako unaowaongoza wakoje? Wanafanana na dunia au wanafanana na Mungu aliye hai? Kuna namna tunaweza ukamuona mtumishi ukajua kabisa ya kwamba huyu kabisa ni mtumishi wa Mungu, hata kama hajazungumza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kuonekana hivyo basi ni mtumishi wa Mungu kweli, maana hata shetani ni kama malaika wa nuru. Ndio maana tunakuja kupima tabia za ndani, kuzungumza kwa mtu huyu, matunda ya Roho ndani yake, ana upendo, ni mwaminifu kiasi gani, injili gani anaifundisha, kuenenda kwake. Na ukitaka ujipime kwamba wewe kweli unampenda Mungu na umeokoka, waulize wale wapagani wanakufahamuje. Unajua wapagani wanatufahamu sana sisi ambao tunajiita walokole, Tunabeba Biblia kwenda makanisani, lakini wao wanatujua kwa sababu tunaishi nao kwa mtaani vyema. Wanatuelewa kwamba bado ni wanafiki, ni waongo. Ndio maana unakuta hata wao kuokoka hawataki kwa sababu hawana ushuhuda. Na injili ya matendo inazungumza zaidi kuliko injili ya maneno. Ukitaka uwe mwenda mbinguni, tenda, sio kuzungumza. Tatizo sio kujua andiko 1, 2, 3. Unaishi unachokijua, unaishi sawasawa na neno linavyosema. Kanisa la leo, maonyo sio hukumu. Mtumishi, tumia hekima. Yaani huyu anakwambia nyamaza katika uovu, nyamaza. Yaani hekima ni kuficha uovu. Wapendwa, hekima ni kufunua uovu. Uovu kwa dunia nzima, uovu kwa viongozi wa ulimwengu. Haki lazima itawale na utakatifu lazima utawale. Hatutanyamaza, bali tutamtaja Mungu aliye hai. Nimalizie kwa kukusomea andiko hili la Wakorintho wa pili. Nalipenda sana kwa sababu ndio wito wa injili hii, lakini pia ndio msingi wa Mungu aliye hai. Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 2, maandiko yanasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika. Tumekataa mambo ya aibu. Hatutasitiri dhambi, hatutaificha dhambi. Ndio anasema wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kudhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Dhamiri za watu zikitushuhudia, hata watu wenyewe wakishuhudia, kama Paulo alivyopelekwa mbele ya baraza na Wayahudi wakitaka wamshtaki, lakini hawakuona jambo lolote la kumshtaki. Ndipo Mungu anataka na sisi injili yetu isiwe na shaka, hata kwa mataifa nao waseme yes, huyu ni mtumishi wa Mungu, ingawa mimi ni mtu wa giza, lakini kweli hivi ndivyo impasavyo mtu kuweza kuenenda. Acha hekima, mchungaji, ufichao uovu kwamba kuvaa suruali kuna shida gani? Acha uhuni, acha uhuni mara moja, maana Yesu Kristo ni mtakatifu. Watumishi wengi walianza vizuri, lakini watamaliza vibaya. Na katika zama hizi amesaziwa nguvu za kumalizia tu, lakini amalizapo kusudi la Mungu amekuwa ni mtu wa kuangamia. Utafute mwisho mwema, ewe mtumishi. Nina hasira sana kwa sababu ninaona watumishi wanatetea uovu, wanatetea uharibifu, wanatetea uhuni. Ni ajabu sana. Mungu wa mbinguni akusaidie na Mungu anisaidie. Mbinguni watakaoingia ni watakatifu wakamilifu. Jina la Bwana lipewe sifa na amani ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.